Baby, si unajua siku kuu ni
Basi hakuna shida, ni pamoja na single movie, zile picha moja moja za kizungu za wapi zile, pamoja na picha za series, yani season. Unajua hapa ndio WPS. Unaona mambo haya? Hapa ndio kituo bomba kabisa cha kupata vitu vya ukweli, uhakika wa movie kila siku dunia nzima. Movie zoko zimewekwa maneno ya Kiswahili. Ukihitaji hata zile ambazo hazina maneno ya Kiswahili zipo nyingi sana. Unaona mambo, kwa sababu tunamiliki seva ya movie za ukweli. Hii ndio WPS Wasafi Production Studio kama kawaida. Unacheki mambo hayo. Tupige bao na wengine wafuata nyuma. Mambo hayo. Tupo nyuma Gati Jineri na pale Masai, mkabala kabisa na Masai Primary School. Basi unaweza kutembelea au unaweza kupata movies online kila siku, ziko nyingi sana, single pamoja na season kali. Namba za makao makuu WPS Wasafi, unaweza kugonga namba hizi hapa. Basi mambo kaka yente, mambo moto fire. Basi kwa pesa yako kidogo mambo yanakuwa kwa vizuri sana. Njoo pamoja nasi tuenjoy ili tuendelee kupoteza muda kwenye dunia hii, au sio? Na maana tutoe stress. Basi namba 23, karibu.
Yes, I wanna be your.
Basi binti anafanya tumaini.
乖，你在这鬼叫些什么呀？
Oh, wewe unapiga piga kelele kama mzuka hapa, akaambia wewe ndo mzuka.
不想的，
Maana unakuja kimya kimya tu huku kwa nyuma sijakuona. Kumbuka ni episode ya 22.
保佑后拿到第一名。
Oh, shooting star. Oh, jamani nakuomba jamaa endelee kushika nafasi ya kwanza.
浩辰，哎，
Mara kidogo ndo zinapita. Hii shooting star mbona bado iko tu haipaisha? Akaambia acha mambo ya ajabu, hiyo ni ndege.
啊，才会出问题。
Kumbe ni ndege. Hebu ingia ndani bwana usiku huu. Sio kuleta shida nyingine, manake ya takriban huyu binti anavyokuwa ndivyo jinsi balaa zinavyoongezeka. Siku majibu kutoka bwana.
都是欧浩辰。
Da, yani huyo Haucheni nafasi yake ya kwanza hana. Hajashika nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ameshika huyu binti Shangu.
没想到欧浩辰也有关心自己成绩的时候啊。
Vipi? Naona kama vile unalitafuta jina la bibi muda wote hapa.
对，
Anaangalia. Yani haitegemewi, inasemekana kwamba binti ameshika ile grade, nafasi ambayo imemfanya na kuwa grade ile class A. Yule binti ameingia class A.
哦，这个大笨
Vipi, umefurahi? Akaambia ni kweli nimefurahi. Kweli amefanikiwa. Yani mpaka dakika mwisho amefanikiwa. Hii ni miujiza. Nimefurahi kweli. Basi kwa heri. Shangu sasa hivi haongei chochote. Hakupenda hata binti asaidiwe.
结果，
Jamani samanini. Anaona anakuja bibi anakuja. Nafasi ya kwanza Shangu. Huyu binti alikuwa anataka kuangalia tu nafasi ya kwanza msela, badala kuangalia nafasi yake na anamjali jamaa kweli.
你考上一班，
Anaambia nimeisha. Anaambia umeisha wapi wakati umechaguliwa? Hongera, umeingia class A. Anaambia mimi nimeisha. Yote ni makosa yangu jamani. Hasa watu hawamuelewi. Shangu yuko hapa.
走走走，你考上了呀！
Marafiki zake.
你看，你看，
Wewe angalia, si unaona? Uko kwenye class A list.
一名了。
Anaambia nani hajashika nafasi ya kwanza wote kwa sababu ya mimi. Ubinti alichukia sana. Lakini akiwa huku, kwa sababu binti kumbuka ni mtaalamu pia wa kupiga piano. Alipigiwa simu na shangazi yake, anataka kujua maendeleo yake ya mapenzi ya juu ya huyo jamaa, huyo mchumba hapa shuleni kwamba kulikoni. Unaona hayo?
好看榜吧？
Lakini binti wakati huo anapo yuko hapa alikumbuka roho yake inamuuma jinsi huyu jamaa alivyokuwa amemsifia binti kwamba ni miujiza.
挺好的，不过也真是。
Kweli amefanikiwa kuwa klasi A. Inamaanisha kwamba atakuwepo wote kwenye darasa moja. Kwa hiyo huyu roho yake inamuuma, akapokea simu ya huyo shangazi yake aliyemtuma mapenzi, akamhakikishia kwamba lazima atampata huyu jamaa kwa gharama yoyote ile.
妈，
Ye, shangazi
那么久了，跟那个欧浩辰有什么进展吗？
没有那么快，
anaambia mbona unachukua muda mrefu hivyo kumleta huyu msela nyumbani kumtambulisha? Akamwambia bwana, sio kiharaka haraka kiasi hiko.
就告诉
Angalia bwana, mimi sitakuwa mrahisi rahisi kwako.
我来帮你物色。
不用了，
Au mimi nikusaidia? Akamwambia hapana.
很顺利，
Kila kitu kitakwenda kama jinsi ilivyo mpaka dakika mwisho. Sitochukua muda mrefu.
我去见你。
Yaani lazima nimlete muda sio mrefu tu hapo nyumbani umuone.
不过我还是希望你不要白白浪费时间在那边了。
Sio kwamba unapoteza muda wako hapo.
啊？
Umenisikia?
哎，你说话呀！
Ongea kitu. Huyo mama wa shangazi aliyemlea huyo binti anataka binti amtafute mtu mwenye pesa, mtu wa kueleweka.
Eti ili arudishe fadhila zake za kumlea, kumsomesha, kumvisha. Nafikiri kwamba ulikuwa unaangalia hii picha ulikuwa unaona.
欧浩辰，
Sasa huku
啊，
对，
binti bado hataki kuachilia kamba hiyo.
第一名。
Yote ni makosa yangu bwana, hujashika nafasi ya kwanza. Akamwambia hutakiwi uniombe radhi.
你一个什么？
Hii mambo kuombaomba ndio kwa sababu gani? Mambo mabaya kila siku yanatokea, acha mambo ya ajabu. Ana mimi nataka nikuombe radhi.
我想跟你说，
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie. Anaambia kitu gani? Anaambia mimi nafahamu.
考试你没有考好，
Yaani hujafaulu, lazima ndani yake roho yako itakuwa na jambo.
可是我老这次没考好，
Lakini babangu alishanifundisha kitu kimoja.
你看，
Yaani kufeli ni mama wa mafanikio.
所以
Manake kwamba ukifeli basi unapambana ili wakati mwingine basi unarudisha nafasi yako ya kwanza.
一名，
Ndio hivyo babake alivyofundisha. Yaani kufeli jambo ujue kwamba ndio mama wa mafanikio.
我还
Unatakiwa uanze tena upambane. Binti anataka muimbie nyimbo moja nzuri. Basi akarekebisha koo.
哦，浩辰你最才
Ni kweli alimwimbia nyimbo nzuri sana huyu jamaa. Twende sawa.
是神话，你是奇迹，在我心中无人比。靠你押题，我才能够考上 A 班。我要努力，继续努力，还要说声对不起，对不起。
Imeisha hiyo. Huyu jamaa akamwangalia udema, akaona udema, alafu mzuri.
感动吗？
Vipi? Umeipenda, imekugusa eh?
你个白
Pumbavu wewe.
哎，你喜欢吗？
Umeipenda hiyo?
不喜欢。
Wala
可是你笑了哎，
umetabasamu.
你不好意思讲，对不对？
Unaogopa. Unaona aibu kusema ndiyo.
下课这么晚，我的咖啡都……
Ah, nimechelewa, ikahawa imekuwa ya baridi. Hivi kweli huyu atakunywa? Na alikuja kumtafutia mara kidogo ule msela wa siku ile anapita pikipiki. Huyu yeye yuko anatoa hiyo. Gusa hiyo kahawa tu ikamwagika. Na leo hiyo kahawa alikuwa anapelekewa Haucheni. Siku ile ile keki alikuwa anapelekewa Haucheni. Walivyokutana macho hivi. Anaona mbona msela huyu vipi huyu? Jamaa si anavua miwani. Akamkumbuka.
好了，一个一模。
Ndio ule wa siku ile. Mbona huyu jamaa anamfanyia makusudi nini au kuna mtu anamtuma au? Huyu ndio alikuwa amesababisha mambo yake yakawa ni magumu siku ile, siku ya keki. Ah, huyu jamaa akamwambia kumbe ni ule msichana wa keki wewe. Pumbavu mkubwa, kuna kitu unanitaka wewe. Mimi nitavaa nguo yake kwa fupi. Nishakwambia naye ni penda penda huyu.
你干什么？干什么？干什么？你这个，
Mlinzi wa shule amekuja, amjui, amtambui huyu jamaa. Akamwambia leo nimekukamata kwa sababu siku ile una tabia kuja kuja hapa kipuuzi. Tabia kumsumbua sumbua msichana siku ile nilikuona.
我是谁？
Wewe nani?
你看你一副吊儿郎当的样，
Huyu mwamba anamuuliza na wewe ni nani? Akamwambia unathubutu kuniuliza mimi ni nani wakati unaona nimevaa nguo gani hapa?
不要掂。
Unatokea wapi wewe mshenzi mkubwa, unaharibu hali ya hewa hapa?
立刻正经人了我。
Akaambia mjomba,
你哪里像正经人啦？
mbona mimi ni mtu wa busara? Mtu wa busara wapi mshenzi mkubwa, unakimbizana kimbizana mademu kila siku, unakuwa mtu wa busara wewe?
你看看，这是那个头发，那个鸡窝是
Hebu jiangalie nguo ulizokuwa umevaa, nywele zako, we mshenzi kabisa, uko kama Nest.
那张肉不孝。
Nest akamwambia yeye, una sura ya fox wewe,
保安大哥，把他轰出学校，一外学。
pumbavu. I say security mtoe haraka sana huyu. Wewe unaharibu picha ya shule.
高吗？你至于那么恶毒吗？
Wewe mshenzi wewe. Wewe shetani. Akamwambia mimi ni shetani.
不想要让你再来我们学校祸害其他
Mimi sitaki uje kwenye shule yetu tena ukuje kuumiza, unafanya unaharibu, unataka kuharibu watoto wa shule hapa.
你呀，为什么？
Nitakupeleka kwenye security office pumbavu. Kwa nini unauliza uliza hapa?
社会青年，我见多了。
Nyie vijana wadogo ndio mnaharibu jamii nyie, pumbavu kabisa, mshenzi kabisa, nitakuwasha makofi sasa. Wewe nani wewe?
跪的。
Nimejisalimisha.
我呢是这所学，
Wewe nani hapa? Kaambia mimi ni mwanafunzi wa shule hii.
学校的学生。
Mwanafunzi wa shule hii?
啊！
Pumbavu, acha uongo. Siku ile nimekutana na wewe kule unakimbiza kizamana na demu, unasoma wapi wewe?
那
Alionyesha kwamba ni mwanafunzi wa The Santinan College. Yeye ni mwanafunzi hapa. Je, kitambulisho hiki haitoshi nijitambulishe mwenyewe? Binti akashangaa, inamaanisha kwamba huyu ni mwanafunzi hapa na anasoma kwenye ile darasa la class A.
Good morning, everyone.
Habari za asubuhi.
And I've been told that in China,
Huko China
well, it's easy for you to find a job.
alifundishwaga zamani kwamba ukijua kuongea Kiingereza ni rahisi sana kupata kazi.
好了，今天
Kwa hiyo kwa siku ya leo
我们先来
huyu ndio mwalimu wa Kiingereza sasa.
对话。
Kwa hiyo Tunatakiwa tufanye conservation, mazungumzo.
欧
Mwanafunzi Shang Yui na mwenzake huyo Hao Chen kama vile ni couples.
拜
Binti akasema couples.
problem?
Couples ambayo mkutana mgawani. Kuna shida kwani?
Why?
Kwa nini? Msikilize huyu binti aje.
我们先请我们的上官仪和欧浩辰同学来扮演到餐厅用餐。
Hao wawili wataact couple.
情侣？
Couple
Is there a problem?
kuna shida?
哎
Why?
Why?
Why? Wanafunzi wanacheka waona udembe. Hebu mwangalie, wengine wanasema yuko kama mjinga mjinga, ambia sawa.
，sorry sorry，
那你一个服务生的角色。
Sorry. Na wewe utaact kama waiter wa kwenye mgahawa kuwahudumia labda wapenzi wawili, yani kwa mfano.
别
Mazungumzo yanatakiwa kuwa ni ya Kiingereza. Binti anasema kwa nini msimtafute mtu mwingine au unibadilishe hiyo section? Akaambia pana, utakuwa waiter. Maana binti alikuwa anataka kuwekwa awekwe kwamba yeye ndio couples na mshikaji. Lakini binti amewekwa couples.
Was amazing。
Ile show ya kwenye Amazing ni amazing ya Amazing.
In the same style.
Alafu mgahawa umepakawa rangi zile zile.
Just for special design and
他对答如流的样子。
Angalia jinsi anavyomjibu dem bwana. Mimi sijui hata nifanyeje. Kwa nini nimekuja huku? Ina maana kweli kuja huku kumbe bado nitakuwa napigwa.
Waitress.
Waitress wana act hivyo kuongea Kiingereza.
Hi.
Hi. Hello.
I am in. Can I help you?
Niwasaidie?
May I order, please?
Nataka oda tafadhali. Hebu pendekeza wewe. Kitu gani kizuri? Binti kaambia afanye recommendation, apendekeze.
什么？怎么办？他好像是问我们有什么菜。
Jamani, kwa mbona hajasema chakula gani? Yeye alifikiri tu kwamba atasema tu chakula, lakini kaambia pendekezo wewe. Mimi sijui kufanyaga kazi mgawani hata siku moja.
We have
We have to see tuna sasa hajui kuku kwa Kiingereza.
怎么说呢？
Kwamba yani act kama vile kwamba kuna kuku.
Want
Angalia mambo hayo. Sema chochote.
咕咕咕咕咕咕。
Kuku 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 kuku. Yani maana yake mayai ya kuku, kwa sababu anaonyesha kugonga gonga. Kuku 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 kuku. Hiyo kuku akitagaga ndo anakuaga na tabia kufanya hiyo.
石早早，你有没有搞错啊？
Yani mayai. Kumaanisha kuku alisema mayai. Sasa hiyo style yake ya kusema kuku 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 ilikuwa ni noma siku hiyo. Angalia mambo haya.
咕咕咕咕咕咕。
Watu washangaa. Huyo ni waiter hajui kuku kwa Kiingereza, baki anasema kuku kuku kuku.
啊，你有没有搞错啊？你这样把我们班整体水平都给拉下来了。他去话剧社才对，怎么跑英文 A 班来了？
Basi kwa nini amekuja kwenye darasa la Kiingereza huyu? Pumbavu kabisa huyu.
怎么讲呀？
Huyu anatuletea labda apewe zawadi ya kuact kwa sababu ni mwigizaji mzuri.
讲。
Lakini huyu mkaka huyu mgeni huyu, bravo, alimsifia binti.
非常好。迟早早同学告诉我们一个非常棒的道理啊，
Huyu katufundisha.
这是我们的工具，
Yaani manake lugha ni kama zana. Unaona mambo hayo?
表语言，
Unaweza kutumia yani expression, yani kueleza kwa kutumia mwili, njia zile za kienyeji.
用
Hii inatufundisha tukikutana mzungu tusimuogope kama tumeshishiwa maneno ya kumwambia.
body language。
Yaani ile kusema bravo, bravo, bravo.
哦，
Anapigia makofi sana, lakini watu hata mwalimu naye akaona ni sawa. Mkutana mzungu kama umeshindwa kuongea, hebu jaribu kuonyesha kwa vitendo. Akikuelewa siku nyingine okay, thank you. Siku nyingine utajifunza. Huyu ndo alimuokoa binti kwa aibu, lakini siku nyingine kupiga chuma wewe. Naleta mambo ya ku hapa. Binti aliona aibu sana.
咕咕咕咕咕咕咕咕，
Ku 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 ku. Huyu chali mgeni mgeni huyu. Vipi wewe msichana, anamuita keki girl. Wewe demu wa keki wewe.
非常的精彩。
Ilikuwa babu kubwa sana jinsi ulivyokuwa umewakilisha Kiingereza kwa siku ya leo.
你更别
Yaani kwa sababu tu umenisaidia unafikiri kwamba mimi nitakuwa mwema kwako. Hebu toka hapa. Unakuwa ushaniuzi sana. Mwaga keki yangu siku ile, kahawa sijui nini.
想看了吗？
Vipi usiniaibishe kwa siku ya leo.
哎，
谁跟你平时？
Tuache amepita, kaambia kwenda hata kama.
哎，你喜欢的那个人是欧浩辰吧？
Wewe ndio mtu unampenda Haucheni eh?
才不是，你不要乱讲好不好？
Of course hapana.
哎，
Wacha mambo yako, mimi najua kila kitu.
忽然结巴了。
Mletea shida.
是不是啊？
Sio biashara yako. Hata siku ile alimwambia sio biashara yako hivyo hivyo. Takupiga chuma, hujajua tu. Wow. Bonge la dem. Umeona mambo hayo? Anaogopa kwamba huyu jamaa amekuwa akimfundisha kwa muda mrefu. Mambo ya kidogo tu kujieleza, hata yai anashindwa kusema egg.
连
Anasema kuku kuku. Hivi nitaficha wapi sura yangu kwa siku hii ya leo?
都考上 A 班，一天上课哎，
Mtume simama. Ni kizaazaa, si mchezo.
真是倒霉透了啦！哎呦，叔叔阿姨，我回来了。
哎，早早回来了。早早啊，阿姨这几天要去趟美国，去看看你欧叔叔。
哦，他怎么了？是不是生病了？
啊，你不用担心了。是这样的，我给欧叔叔打电话，我听到电话里边啊，他的声音很疲惫，又一直在咳嗽。哎呀，他这个人呐，总是顾着工作不要命的，而且还倔得要命，我实在是放心不下。这次啊，
Mama anasema kwamba mjomba wako ni mgonjwa. Muda wote naongea naye kwenye simu inaonyesha kwamba ni mgonjwa kwa sababu anakohoa muda wote. Kwa hiyo nataka niende nikamcheki, nimbebe kijelajela nimpeleke hospitalini. Asubuhi nimeenda shopping, nimeleta kila kitu, nimejaza friji.
全都放还
Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mbaki hapa.
炉啊燃，
Ukitumia stove unatakiwa kuwa mwangalifu, kuwa makini.
我把那个各个电力公司、水利公司和燃气公司，
Namba za electric company, water company, natural gas nini ni aje, kila kitu nimebandika pale kwenye friji. Akamwambia okay, shangazi bwana.
你发
Wewe ukienda kujali pia na afya yako.
找个
Sisi tumeshakuwa tunajua jinsi ya kujiangalia. Akamwambia mimi nakuachia Haucheni kijana wangu mikononi kwako.
我把浩辰涛包在我。
Umtekea. Wewe nitegemee mimi wala kuna shida. Mambo ni mazuri.
妈，
Mama, mizigo yako tayari. Mama wewe anakwenda kumwangalia sijui bwana yake ni mgonjwa, anafanya kazi muda wote. Mpigia simu anakoa. Document nini kila kitu vile. Okay.
哎，总比你在机场翻箱倒柜找证件强吧？
哎，上次可是意外啊。
好，
Basi kila kitu na taratibu zote zilikuwa ziko sawa. Mama anaondoka, anaacha wawili tu kwenye nyumba hii. Wewe unafikiri kwamba itakuwaje?
是，浩辰，好。
Hauchen, usije kumletea tabu za uzao. Nikirudi hapa,
不我哎，好了好了。
huyu ndio analetaga tabu. Akamwambia sawa, twende. Ah, mimi nawaacheni, bye. Huyu binti alifurahi kwamba sasa hivi wameachwa wawili na hivi sasa hivi kidogo wanaelewana. Na huyu msela tofauti na mwanzoni, na shangazi anaondoka, hii inamaanisha kwamba Hauchen na mimi basi takuwa wawili tu ndani ya nyumba.
两个人了，
Raha je?
也太突然了吧！
Mambo hayo. Raha. Ilikuwa ni episode ya 23. Tuwe tukaangalia episode ya 24. Namba zangu za simu 0678 095458. Picha inaitwa Dira ya Mapenzi. Ni vita kwenye mapenzi, si mchezo. Utaona mambo makubwa sana. 24 inafuata, ilikuwa 23. Karibu, twende sawa.